Habarini mabibi na mabwana, na niliyesimama mbele yenu naitwa Richard. Nawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika birthday yangu hii ambayo mmeiandaa, na naamini watu wote ambao wameiandaa birthday hii walikuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Lakini aliyesimama mbele yangu ni mpenzi wangu, anaitwa Tanya. Ni mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu chochote. Ameweza kubadilisha maisha yangu. Kuna wakati nilikuwa sioni sababu ya kuweza kuishi kutokana na vitu vingi sana nilivyokuwa napitia, lakini pindi nilipompata mwanamke huyu, naona mambo yangu yote yanaenda vizuri. Naona kwamba nikiwa na tumaini na tegemeo tena jipya, na mwanamke huyu amekuwa ni sababu kubwa ya mimi kuwa na furaha. Kwa hiyo wakati mnasherehekea maisha yangu na miaka yangu, naomba msherekee.
Richard, nashukuru kwa maneno mazuri, lakini pia mimi sina maneno mengi sana ya kuweza kukuambia. Yawezekana ni Mungu ambaye amependa sisi tukaweza kukutana. Ninachokuombea wewe ni kwamba uweze kuishi vizuri kwa amani, upendo, ushirikiane na watu, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi. Shughuli ni watu. Na kama unavyoona hapa mpenzi wangu, ni kwamba watu ndio ambao wamekuja katika shughuli hii. Sidhani kama ungeweza kuifanya mwenyewe. Ina maana umati huu uliopo hapa ni kwamba wanakupenda. Mpenzi wangu, nashukuru kwa kuona umuhimu wangu, nashukuru kwa kunitambulisha katika familia yako. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwepo pamoja na aendelee kutupigania. Ni hayo tu.
Raki, usiniambie kwamba ulikuwa unajua huu mpango. Mungu wangu. Jamani, kama namuona Lara, namna sura itakavyokuwa imemshuka. Unajua namtafuta kila mahali lakini simuoni. Nilimwambia aache kuanza kuwaza mawazo ambayo anayawaza peke yake. Unajua Lara namna gani ambavyo anampenda Richard. Richard ile amekuja na mwanamke hapa. Huyo mwanamke anamtangaza katika familia yake yote. Ina maana hii ni official. Sasa, oh Mungu wangu, Lara itakuwaje? Unajua ameingia gharama kubwa kuweza kuandaa hii birthday. Na niliongea naye nikamwambia kwamba aidha aongee kwanza na Richard kabla hajafanya chochote. Aliwakataza mpaka ndugu wa Richard kuweza kutoa pesa na kuweza kumfanyia kitu Richard. Angali alijua kwamba ndugu wa Richard wana uwezo, wangeweza. Hebu cheki alivyojitia aibu.
Tatizo mimi nimekaa na nyinyi kila wakati, lakini mnajitahidi sana kujizongazonga kwa Richard. Sijui Richard ana kitu gani ambacho mimi sina. Unajua, sikiliza nikwambie, mimi nafurahia kabisa mnavyoumia mioyo, kwa sababu mnakuwa mnajilazimishia mapenzi. Hebu angalia sasa, angalia namna mlivyoumbuka. Huyo Lara mwenyewe amepita hapa kama kishandu, sijui ameenda wapi. Hivi wewe unampendaje mtu kama Bubuta katika miaka kama hii hapa? Unampendaje tu mtu hivyo? Yaani kwamba yaani unajua mimi sielewi kabisa. Sikiliza nikwambie Michelle, hao wanawake ni wapumbavu. Wote wanaompenda Richard hawamjui Richard vizuri kama ninavyomjua mimi. Richard kichwa chake uwaga kinafanya kile ambacho kichwa kinaona ni sahihi. Huyu mwanamke mwenyewe huyu Tanya, mimi nimempenda sana na nimejitahidi kumtongoza mara mbili tatu, ananikataa na niona kama mi boya. Ngoja aumizwe moyo wake na Richard atakavyokuja kwangu akikimbia.
Ha, makubwa. Yaani wewe nawe umempenda Tanya? Jamani, kwani huyo msichana ana kitu gani? Sikiliza nikwambie Raki, yule sasa hivi ni mchumba wa Richard. Ina maana ukiingilia kitu chochote unamjua rafiki yako, mtatibuana hapa na sisi tutakuwa hatuna namna ya kuweza kufanya. Raki, kuwa makini. Bora ulinde urafiki ambao umebakia kuliko kuweza kuharibu urafiki. Mimi nikajua tu ni kipindi kile ambacho Lara alikuwa na kusisitiza uweze kuwa na Tanya ili Tanya akae mbali na Richard. Kumbe kweli ulikuwa unampenda Tanya? You never told me that. Ndio maana mimi nimeshangaa. Kiukweli hichi chuo chetu kina mambo.
Tukiite chuo cha mahaba. Tena mapenzi gubegube. Hadi wewe nikajua we ni playboy, unawachezea tu na kwenda zako, lakini kumbe unawataka.
Aisee, nani asiyetaka mambo mazuri? Unajua huyu binti ni mzuri kiukweli. Wewe mwangalie namna alivyoingia na Richard. Kila mtu alinyamaza kimya, akajua bibi na bwana harusi wanaingia. Hapa ni sawasawa tumekuja kwenye harusi ya Richard na Tanya, sio tumekuja kwenye birthday bwana. Michelle, mimi sikatai. Kiukweli mimi ni playboy. Nacheza cheza ni player, lakini ikija kwenye swala la msingi kama hili, nikwambie tu ukweli, mimi mwenyewe nimezimika kwa ule mtoto. Nisiseme uongo, nikipewa nafasi kiukweli nitaitumia vizuri.
Unacheka nini sasa? Kinachokuchekesha ni kitu gani? Unajua mwanamke ni mchawi sana. Sikiliza nikwambie, sina muda wa kukaa hapa na kupoteza na wewe. Najua yale yote ambayo ungetaka kusema. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri wewe umependeza katika hii party, mimi ndo ambaye nimependeza kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani wewe ni kama tu mfanyakazi wangu. Angalia miguu uliyovaa. Kiukweli Lucy umezeeka kwa sasa. Mwangalie sura yako ilivyomshuka. Utasema kanda mbili ya gesti. Sikiliza nikwambie Lucy, usifikiri kwa Richard kuweza kumtambulisha yule kinyago cha mpapure pale ndo itakuwa imenikatisha tamaa. Bado nampenda Richard na hilo halitopingika wala kubadilika. Alafu ukifikiri kwamba mimi nimekomeshwa, wala hata sijakomeshwa. Naweza. Na nakwambia tena, Richard nitamweka katika vitanga vya mikono yangu na utaona kama atageuka nyuma tena kwa yule mbuzi.
Makubwa haya. Richard yupi? Yule ambaye alimtambulisha yule mpenzi wake tena akiwa anacheka. Hebu mwangalie yule mwanamke. Tena anaonekana hata pesa za kukushinda hana, lakini ndo mwenyewe ameshikilia usukani. Richard ninayemjua mimi, yule mpumbavu, hawezi kufanya mambo kama yale. Nilijua kidogo basi Lara unajiweza, kumbe huna chochote cha kujiweza. Hebu angalia mtoto mdogo kama yule anakuja anamchukua mwanaume ambaye umekuwa ukimpigania miaka yote hiyo, umekuwa ukinitishia kila wakati. Hebu jiangalie wewe, hakuna mtu anayekutaka. Yaani mtu akikuona hivi anaona mikosi, balaa, laana. Inabidi ubadilike. Sisi wakina Lucy ambao tulifahamika kama laana, sasa hivi tuna ndoa zetu. Wewe una nini? Una chuo ambacho hata hujui kama utagraduate.
Ngoja uone, jinamizi mkubwa wewe. Mwangalie sura yake ilivyokaa kama kejeli vile, kama kiatu cha kale. Hebu nitokee hapa bwana, ondoka.
Hebu nkanywe bia mie, manake ndo kilichonileta. Kuna waini ya wageni. Ndugu yangu, umechoka bure kuandaa shughuli zisizokuhusu. Uachage kimbelembele wakati mwingine mtoto, ukae utulizane. Mjukuu wangu, nimefurahi sana kuweza kukuona. Nashukuru. Natambua kwamba wewe ndo ambaye ulinisaidia ile siku ambayo nilipata shida. Japo hata kama umejiremba kiasi gani, lakini moyo wangu unaniambia kwamba ni wewe, si ndio?
Ndiyo bibi. Shikamoo. Nafurahi kukuona ukiwa umepata nafuu na hata leo umeweza kuhudhuria katika siku muhimu ya mwanao ama mjukuu wako. Nasema mwanao kwa sababu Richard kila wakati amekuwa akiniambia kwamba wewe ni mama yake. Ni mtu pekee ambaye anakuamini. Ukitoka mama yake, basi unakuja wewe. Bibi, nikwambie tu, Richard anakupenda.
Mjukuu wangu Richard anakupenda. Tokea nimjue mjukuu wangu Richard hajawahi kutambulisha mtu yoyote. Kila wakati nilikuwa nikija namkuta Richard ni afadhali ya jana, lakini leo amenipa tumaini. Mpende Richard, mshike vizuri Richard. Najua sisi wanawake tuna nguvu kubwa iwapo tunahitaji kumjenga vizuri mwanaume ambaye tunamtaka. Tafadhali, Richard ni kama roho yangu. Unajua, wakati mama yake alipofariki, Richard alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa, lakini nilipokaa na kuzungumza naye
Ndio maana unamwona Richard huyu aliyopo sasa hivi. Mwanangu, tambua kwamba sisi ama mimi bibi wa Richard nakupenda. Nataka uje katika dina ya familia.
Bibi, natamani kama ningeweza kuwepo, lakini sidhani. Bibi, tuna mitihani ambayo inakaribia. Leo nimeweza kuitoa siku hii kwa sababu ya Richard. Natamani kama ningeweza kuhudhuria, lakini bibi, iwapo ikitokea ni weekend, nitaweza kufika japo kwa masaa machache, kwa heshima yako, kwa sababu sikujua kama wewe ni bibi yake Richard. Nilipokuona pale hotelini, sikujua kama ile hoteli ambayo mimi ni mfagizi tu, nafanya usafi katika hoteli yako, sikujua kama ni ya kwenu. Na bibi, sijui na sikuwahi kumwambia Richard kama sikuwahi kumtajia jina la hoteli ninayofanya.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, mimi nataka nikujue zaidi, na ndio maana nakualika katika hichi chakula cha pamoja na familia. Na usijali kuhusiana na kufanya kazi katika ile hoteli yangu. Kwanza nashukuru hata umefanya kazi pale, na Richard ameshaniambia kwamba unasoma chuo. Najua wewe ni mwanamke ambaye unajituma. Kama unaweza ukachukua nafasi yoyote ukafanya kazi yoyote ambayo inakuja mbele ya macho yako, maana yake ni kwamba unaweza ukafanya makubwa zaidi. Na mimi ndicho ninachofurahia. Uchagui kazi hata kama ndio uko chuo kikuu. Mjukuu wangu, hiyo imenifanya nikaona kabisa Richard mwanangu yuko katika mikono salama. Unajua mtu mwingine angeweza kujipweteka na kusema kwamba hizi kazi sio za kwake, lakini wewe umefanya. Na kuhitaji niweze kukujua zaidi.
Baba, umemwona namna Richard alivyokuwa na furaha? Umeona namna siku yake ilivyopambwa? Yawezekana ukawa ni mwanzo mpya wa Richard. Yule ndo mwanamke ambaye amembadilisha Richard. Richard amekuwa akimwongelea sana. I hope mambo yataenda vizuri. Baba, ila na wasiwasi kitu kimoja. Huyu msichana ambaye ameandaa hapa anampenda Richard na ni girlfriend wa Richard alivyoniambia. Na Richard alikuwa anakujaga kujaga naye nyumbani. Sasa sijui ni kwamba atakuwa amemwa, mie sielewi. Naogopa hata kumuuliza Richard.
Mwanangu, kuna wakati mwingine ukijiuliza maswali mengi utakosa majibu ya kujijibu. Huyu Richard ni mtu mzima, yeye anaelewa kabisa kama endapo anacheza na mioyo ya watu, basi hapo itakuwa ni changamoto. Lakini huyu msichana ambaye amemtambulisha ni msichana ambaye namjua. Unakumbuka kipindi kile bibi yako akiwa anaumwa? Huyu ndiye msichana ambaye aliokoa maisha ya bibi yako akamleta hospitali. Kwa hiyo ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Naamini hata Richard kuwa na huyu mwanamke kuna vitu vingi sana ambavyo ameviangalia. Hebu angalia, binti mdogo anafanya kazi ambazo hajazichagua na pia anasoma. Mwanafunzi wa chuo, hata nikuulize wewe mwanangu Mena, ulipokuwa chuo, kweli ungeweza kufanya kazi za usafi katika hoteli ya mtu? No, right? Lakini huyu mwanamke ameweza kufanya, ina maana anaweza kupambana na
Kiukweli mimi nisingeweza. Na nakuelewa vizuri unachokisema. As long as Richard yuko na furaha, basi sisi kazi yetu ni kumsapoti tu. Hayo mambo mengine yatakuja tu na yataeleweka huko mbeleni.
Now you are talking, my daughter. Kikubwa ni kwamba hawezi kumcontrol hasira ya Richard. Najua labda mimi na Richard tunaweza tukapata nafasi nyingine ya kuweza pia kuweka mambo yetu sawa sawa. Kwa hiyo mimi namkaribisha tu katika familia yetu, lakini pia anabidi amwelewe Richard vizuri. Richard ni mtu wa vimbwanga vingi.
Lara, kwani imekuwaje? Imekuwaje? Bora hata mimi na wewe tungeishia na yule Richard. Kweli yule msichana asiyejiweza, hana mbele hata nyuma. Yaani unajua nguvu zimeniisha. Nilitamani hata nivue gauni nilichane pale, yani makeup yangu nimeenda ya bure kabisa.
Jamani, viatu vimekuwa vizito jamani, viatu vimekuwa tafrani. Vipi mwenzangu, mbona hukunipa taarifa kwamba kuna new penzi in town? Jamani, yani naona hata hii lipustiki imekuwa mzigo. Mbona shogangu alia sana wakuzikwa kusafirisha? Hebu njoo basi hata tuliwazane basi, hata pale mziki unachezwa jamani, mi nashindwa kusimama nikacheze hii aibu ilivyonishuka. Japo tukiwa wawili, hebu punguza hasira bwana, punguza makasiriko. Kwani Richard ameoa, ametambulisha tu ile kinyamkera. Njoo nikupe mikakati, mbinu za kuwasha moto, washa washa. Yaani ukimpata wewe sawa, nikimpata mimi sawa, lakini yule kinyamkera maya jamani, nitakuwa nimezembea kiasi gani?